TAMARI, na hii ni sehemu ya 21. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix, na msimuliaji wako ni Adams Kiunda. Ilipoishia. Amna, bado nipo naye. Mwanaume gani tena? Mwanaume gani huyo?
Sikiliza Pablo, kuna jamaa mmoja hivi mzee baba anaitwa George. Yaani huyu jamaa yuko fresh, yuko fresh ile mbaya. Sema sikiza, mimi siongee mengi, nisiongee mengi. Unataka kujionea mwenyewe. Njoo chuo kesho. Unataka kujionea mwenyewe, nitakushtua uje chuo.
Inapoendelea. Waswahili walinena ya kwamba mapenzi ni matamu kuzidi asali, na pia ndio hao hao waliosema mapenzi yanapokuwa ndivyo sivyo, basi huwa machungu kuzidi shubiri. Pablo siku mbili tu alikonda kwa mawazo. Uso wake ulionyesha kabisa alikuwa na tatizo kwa jinsi tu alivyonyong'onyea. Jambo lile aliliona mama yake, lakini hakutaka kumuuliza. Hata rafiki yake Kize naye aliliona, lakini hakufungua bakuli. Hata yeye mwenyewe hakutaka kabisa kusema. Safari hii alidhamiria kweli kwamba atayavumilia yeye mwenyewe hivyo hivyo. Rafiki yake Gilbert alimpanga vyema Pablo na kumpanga siku ambayo yeye itabidi aende pale chuo. Ilikuwa ni siku tatu mbele baada tu ya bwana yule kumpa zile habari. Siku zile mbili Pablo hakupata hata chembe ya usingizi, hata chakula alikila basi tu, lakini hakuwa mwenye kusikia njaa kwa jinsi mawazo kuhusu Tamari yalivyomchanganya. Muda mwingine alilia kwa sauti ya chini kuzidi kupunguza machungu. Hakutegemea kuwa yule aliyempa nafasi tena alimharibia hivyo. Alikuwa amelitibua kweli kweli. Ila Tamari silirudi huko analia yule. Ila ngoja, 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 ngoja nikahakikishe kama kweli. Gilbert kweli unayesema jamani? Sema inawezekana kuwa Gilbert. Hapana, hapana. Maana Tamari hajibu meseji zangu. Hapokei. Kwa nini asipokee? Kwa jinsi alivyokuwa anaongea unaweza kusema alikuwa amechanganyikiwa kwa kuwa alikuwa akijiongelea peke yake. Kichwa kilimuuma sana, na hili ilisababishwa na vingi alivyokuwa akivifikiria. Siku maalum ikafika na Pablo akawa wa kwanza kabisa kumshtua Gilbert. Wakapanda kukutana sehemu kwanza kabla ya kwenda chuo, jambo ambalo Pablo alilitekeleza tena kwa wakati.
Mwanangu, mimi nakujua sana ninavyokuona. Unaonekana kama mawazo. Alafu naona kama umekonda. Vipi?
Gilbert alimwambia Pablo aliyetabasamu kinafiki kwa sababu alikuwa tabasamu la furaha, ilikuwa la huzuni. Acha tu mshikaji wangu, tena amezingua sana ujue, Pablo akajibu na kusababisha rafiki yake kusikitika. Acha tu mwanangu, da, Tamari amezingua sana ujue, Pablo akajibu na kusababisha rafiki yake kusikitika.
Twende, twende mwanangu, twende ukajionee, maana sitaki uje kusema mimi nakuharibia na Tamari, oh, mara hivi vipi? Nafanya hivi ili upate kujua na kuchukua njia nzuri mapema kabla mambo hayajaharibika.
Marafiki wale wakakwea gari jingine, kisha wakashuka maeneo ya chuo na kupata chakula cha mchana. Walipomaliza wakaingia ndani ya chuo kile, kisha Gilbert akampeleka Pablo sehemu na kumwambia atulie, atakiona kile ambacho alikuwa anamwambia. Pablo na Gilbert walikaa pale almost lisaa zima, Kitu ambacho kilimfanya Pablo aanze kufikiria mara mbili mbili kuhusu Gilbert, kwamba labda alikuwa akimfanyia hila.
Kwa macho yake akashuhudia gari
aina ya Audi R9 ikiwasili pale chuo ikiwa inamleta.
Kwa macho yake akashuhudia gari aina ya Audi R9 ikiwasili pale chuo ikiwa inameremeta.
Akashuka bwana mmoja alikuwa amependeza sana. Alikuwa amejipigilia suti iliyomkaa haswa, unaweza sema alikuwa mbunge fulani hivi. Alivyoshuka akaelegemea lile gari na akaonekana akitoa simu yake aina ya iPhone X na kuibonyeza
na kuislide, kisha akaipeleka sikioni.
Pablo yule bwana tangu anawasili alimuona mpaka anavyoshuka.
Du, kuna watu wako vizuri, cheki alivyopendeza, alafu bonge la ndinga, yani kali.
Pablo alijisemea kimoyomoyo, wakati Pablo akamdondokea yule bwana kwa macho. Gilbert alikuwa akimuona vyema, akamwangalia kisha akatabasamu na kumshika bega.
Mwanangu, yule ndo George, sasa bwanake Tamari. Unajua siku kama ya leo Tamari anakuwaga na kipindi kimoja tu. Kwa huyu bwana huyu ndo waga anakuja kumchukua, kesho yake anamrudisha. Sijui anaenda gapi, labda anaendaga kwake, sijui.
Gilbert alizungumza na kumshtua kidogo Pablo, ambaye mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda kasi. Akamtazama yule bwana George kwa hasira kali na kusubiri kushuhudia kitakachotokea. Alichokuwa akisubiri Pablo wala hakikuchelewa.
Kwa macho yake akamshuhudia Tamari alivalia gauni ambalo
yeye mwenyewe Pablo alipolitazama alifikiri kwamba si hili gauni ambayo nilimnunulia kweli. Hapo alikuwa akimsogelea George. George na Tamari wakakumbatiana. Walivyoona haitoshi, wakaanza kubadilishana hadi ndimi. Pale pale ndipo Pablo aliposhindwa kuvumilia kabisa.
Kazi ya ajabu ikamvaa,
ikachomoka pale kama shoti ya umeme. Tamari!
Tamari! We! Hey, Tamari! Tamari!
Akaita kwa jazba, kwa hasira kali, huku akisogelea wale. Tamari aligeuka na kumtazama aliyemuita si yeye tu, hata Nancy na George walifanya hivyo. Tamari hata hakushtuka,
alimkata jicho moja tu,
kisha akamgeukia George. We mwanamke, nakuuliza huyu nani huyu? Yaani mimi na huyu nani bora? Huyu ndiye anakufanya siku hizi hata hutaki kuongea na mimi. Message zangu vipi? Bora ujibu. Pablo akauliza kwa jazba, kijasho chembamba kikimtoka mithili ya mwanariadha aliyekuwa anakimbia kilomita fupi.
Alisema huyu ni nani? Sema mume wangu. Sikia nikwambie Pablo, unatakiwa mtu kujiongeza. Elewa, elewa mazingira. Unataka nikwambie nini? Unasikia ule msemo unaokuambia kwamba akufukuzaye akwambii toka. Haujui? Sasa wewe sipokei simu yako, sijibu message zako. Sababu sikutaki. I don't love you. Na usijisumbue please, tafadhali.
Maneno ya Tamari yalipenya vizuri masikioni mwa Pablo, ambaye hakuamini kabisa kile alichokisikia.
Hello Pablo, upo hapo? Una cha kuongezea?
Nancy naye alidakia na kuangua kicheko kilichomfanya Di George kucheka naye. Tamari, Tamari, kwani mimi nimekufanyia nini? Nimekufanyia kipi kibaya? Alafu wewe mwanangu wewe, inaniuma. Aliongea Pablo, chozi likimdondoka, hasira zikamvaa, akajikuta akitaka kumvamia George, lakini Gilbert aliwahi pale na kumshika mkono Pablo.
Kausha mwanangu, hapa chuo, hapa chuo.
Gilbert akamtuliza Pablo, akatulia.
Akawatazama Tamari na Gilbert wakiingia katika gari na kuondoka, huku Tamari akimbenulia mdomo kwa mbwembwe.
Ndugu yangu, hao ndo madem sasa. Utakapoanza naye atakupa ahadi zenyewe zile za kibiblia, hataweza kukuacha. Lakini atakapokuchoka atakuacha kama vile uelewi. Pole Pablo.
Aliongea Gilbert na kumfariji rafiki yake, lakini haikuwa hivyo kwa Nancy. Yeye aliachwa pale na Pablo na George. Aliangua kicheko cha nguvu, akamsogelea Pablo karibu na kumwambia,
Unajua hukupaswa hata kulia zaidi ya kutulia tu. Unamlaumu Tamari bure. Sasa wewe, ukweli ni kwamba huna hela, huwezi kumhudumia mtoto mzuri kama yule. Ningelikuwa ndo wewe, ningetulia tu. Sasa mwenzako ana gari, ana nyumba tena bunge Mbezi, anafanya kazi katika shirika ya kiserikali NSSF. Wewe mwenzangu bado unakaa kwa mama. Halo. Kwanza Pablo, nakupongeza, una hela, lakini Tamari akakukubali. Ongea, umejitahidi. Aliongea Nancy kwa nyodo na dharau, kisha akamwacha Pablo
ambaye hakukaa tena hapo. Akaomba kuondoka na rafiki yake, akamsindikiza. Mawazo yalimwandama sana kijana huyo. Usiku siku hiyo alikuwa akilia tu. Hakutegemea kama Tamari angekuja kumliza tena. Hakutegemea Tamari angempa maneno ya shombo mbele yake tena. Hakuamini. Tukio lile lilimkomaza sana Pablo kifikra haswa. Mwenyewe akajiamulia kubaki naye. Ndani ya wiki moja hivi akajiweka sawa mwenyewe na kufutilia mbali mawazo ya kumwaza Tamari ambaye yeye hakuwa hata akimwaza tena. Ngojea nitafute hela sasa, mapenzi niweke kando, nipambane niokoe familia yangu katika janga la umaskini, akaongea Pablo mwenyewe na kujipa moyo. Siku hadi siku akaanza kuyafanyia kazi maneno yake mapya, na kweli mapenzi akaweka kando, akazidisha umakini katika nyendo zake katika utafutaji wa riziki. Hapo tu chuoni hakuna asiyekuwa anajua kuwa Tamari alikuwa anamilikiwa na mtu mwenye wadhifa wake. Tamari akanawiri zaidi na zaidi na alionekana kama malaika. Yeye na George mahusiano yao yakawa yenye nguvu kupita maelezo. Wawili hao waligandana kama ruba, walikuwa kama mapacha wafananao. Mahusiano yao yalizidi kumnufaisha Nancy ambaye ndiye alizidi kuwanogeshea,
yaani nogeshe nogeshe.
Tamari akamsahau Pablo kabisa, tena hakukumbuka hata sura yake. Akazoea kabisa kwa George. Ilifika muda akahamia hadi nyumbani mwa George, wakawa wanapika na kupakua. Tamari hakuogopa chochote, ingawaje alifanya wazazi wake wasigundue. Nyumbani kwao alisema alikuwa hostel, lakini alikuwa kwenye kufanya mambo vile na George kama mke.
Binti yangu, usihangaike naye dunia, shauri yako.
Siku moja mama Tamari alimwambia Tamari, alishtuka sana kusikia maneno yale kutoka kwa mama yake. Tamari alipojaribu kuuliza, mama yake hakuongea kingine zaidi ya kumwambia tu awe makini. Mzazi kama mzazi aligundua kwamba Tamari mienendo yake kwa sababu ya kubadilika kwake. Tamari nyumbani kwao hakukupenda kabisa. Alionekana nyumbani hapo kwa nadra sana. Kisingizio chake kilikuwa ni masomo, kwamba yamezidi kwa magumu, hivyo anatakiwa kuwa hostel akijisomea na wenzie. Sio mamake, sio babake aliopinga, kwa sababu alikuwa ndio mtoto wao pekee. Basi wakazidi kumpa support ya kile akitakacho. Lini utaniambia George? Lini utanioa George? Au lini utakuja kujitambulisha?
Ilikuwa swali la Tamari siku hiyo akiwa kifuani mwa George akichezechezea Love Garden ilizokuwa zinampa raha sana yule mwanaume. Mke wangu Tamari, nakusubiria umalize chuo mwaka huu, uchukue digrii yako ya pili na kuja kwenu kujitambulisha, mke wangu, aliongea George kwa madaa, kisha akampelekea Tamari mdomo na wawili wao wakadendeka na kuanza kuchokozana waendelee. Ghafla simu ya George ikaunguruma. Nani huyo bana? Akalalamika Tamari kwa deko na kusababisha George kucheka. Mapigo ya moyo yakafanya pa alipoangalia namba iliyokuwa inampigia. Haraka akanyanyuka na kuchukua ile simu na kwenda kuongelea nje ya nyumba, ambao lile jambo lilimshtua sana Tamari. George aliporudi hakuwa tena mwenye furaha. Tamari alipomuuliza hakutaka kumwambia. Zaidi zaidi alimpumbaza kwa kushindilia mabusu na kuanzisha mchezo wa wakubwa. Itaendelea. Itaendelea.